Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako. Mmepata? Waraka wa tatu wa Yohana mstari wa una sura moja tu. Nianze pale mwanzoni. Mzee kwa Gayo mpenzi, nimpendaye katika kweli. Mpenzi, unaona maneno anazungumza, anazungumza maneno mazuri. Anasema mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Haya yalikuwa maombi ya Mtume Yohana akimwandikia mtumishi wa Mungu anaitwa Gayo. Na huyu Gayo alikuwa anampenda katika kweli. Kwa hiyo anamwelekeza kuwa anamtakia pamoja, anamtakia mambo mazuri na anamtamikia maneno mema. Ni waraka wa baraka. Huu mstari wa pili umebadilisha maisha ya watu wengi waliochukua na kuamini. Mara nyingi tunapomwangalia Mungu tunaona kama labda ametuacha kila mtu ashughulike na mambo yake. Lakini Mungu ni Mungu anayependa kushughulika sana na maisha yetu, hasa yale maisha ya nyumbani kwako, hasa maisha yako na watoto, maisha yako na afya yako. Mungu anashughulika sana. Mungu anashughulika sana na mafanikio yako. Tunapookoka mara tunaanza kutambua kwamba Mungu anatuwazia mema, Mungu anatutakia mema. Ndio maana hapa anazungumza, anamwambia mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote. Hilo ndio lilikuwa ombi la Yohana akimweleza huyu mzee, anasema naomba ufanikiwe katika mambo yote. Uangalie maisha katika mtazamo wa mafanikio. Uangalie maisha yako katika mtazamo wa mafanikio, si katika mtazamo wa kushindwa, si katika mtazamo wa kulemewa, si katika mtazamo wa kushindwa na kuchoka, lakini anasema naomba ufanikiwe katika mambo yote. Amechagua mambo ya kufanikiwa machache, yote yanayohusu maisha yetu. Kama ni maisha ya ndoa, Mungu anataka ufanikiwe. Kama ni maisha ya familia, Mungu anataka ufanikiwe. Kama ni maisha ya afya yako, Mungu anataka ufanikiwe. Kama ni maisha ya biashara yako, Mungu anataka ufanikiwe. Mambo yote, kama ni kule kazini, Mungu anataka ufanikiwe. Inawezekana uko nyuma kwa sababu labda unapika sana, unaona kama mafanikio hayapo, lakini anasema kwamba nataka ufanikiwe kama inavyofanikiwa roho yako. Maisha ya Kristo hatuzungumzi juu ya roho peke yake. Unaelewa? Hatuzungumzi, hatuhubiri juu ya kwenda mbinguni peke yake. Mungu huwa anatuacha tuendelee kuishi hapa miaka mingi. Haleluya. Tunapookoka hatuondoi tupeleke mbinguni. Kwa hiyo Mungu anahusika na maisha yetu kuanzia maisha ya kiroho. Tupo hapa kanisani tunafundisha jinsi ambavyo unaweza kushinda tamaa, jinsi ambavyo unaweza kushinda dhambi, jinsi ambavyo unaweza kutembea maisha ya ushindi katika kumpendeza Mungu. Lakini pia tunazungumza pia upate mafanikio ya kimwili na kimaisha. Huo ndio mpango wa Mungu katika maisha yako. Haleluya. Mungu anatutakia kwamba tupate mafanikio ya afya yako. Si mpango wa Mungu umetembea kila siku umenyong'onyea namna hii. Unaye Yesu, Yesu anayeokoa, Yesu anayeponya, Yesu anayesamehe, Yesu anayetakasa, Yesu anayefungua. Huyo Yesu ndiye tuliyompokea. Huyo Yesu ndiye Jina lake. Biblia inasema kwamba naye ataokoa watu na dhambi zao na matokeo yote ya dhambi. Yesu ndio kazi yako. Kwa hiyo ndio maana anasema hivi, anasema mpenzi Gao, nataka ufanikiwe. Anazungumza pale, anasema nataka ufanikiwe katika mambo yote. Hebu piga mstari yule pale, mstari anasema Mungu ananitaka nifanikiwe katika mambo yote, sio machache. Kama nazungumza hapa na mwanafunzi wa shule, nazungumza hapa na mama ambaye labda anauza mboga, nazungumza hapa na mtu ambaye una cheo ofisini, nazungumza hapa na mfanyabiashara, nazungumza na kila mmoja aliyepo mahali hapa, nazungumza na kijana ambaye hajaoa, nazungumza na kijana ambaye ameoa, nazungumza na kila mtu ambaye yupo mahali hapa, ndiye nazungumza habari zake. Mungu anasema kwamba anataka ufanikiwe katika mambo yote, machache, yote. Haleluya. Rudi nyumbani. Mambo ni yote ni yapi? Hebu rudi nyumbani kwako. Anazungumza mambo yote yapi kwa mfano? Rudi nyumbani, fikiri. Rudi. Wako hapa wengine mna hofu juu ya future. Itakuweje kesho? Itakuweje kesho kutwa? Itakuweje kesho na siku nyingine? Itakuweje? Lakini Mungu anasema kwamba nataka ufanikiwe katika mambo yote, lakini nakuwa na nini? Mungu anataka uwe na afya. Naomba uamini hivyo. Anataka utembee na afya katika maisha yako. Haleluya. Ndio maana katika Zaburi 103 anasema hivi, akusamehe dhambi zako. Anaanza hapo na hiyo. Anaanza kwanza na nini? Na dhambi. Anasema akusamehe dhambi zako zote. Anasema akuponya magonjwa yako. Haleluya. Aukomboe uhai wako na nini? Na ujana wako kafanya nini? Ukarejeshwa kama tai. Haleluya. Je, Mungu ni mafanikio au sio mafanikio? Je, hao sio mambo yote, ni mambo machache au mambo mengi? Ina maana kuwa ukiwa na afya utafanya kazi. Ukiwa na afya utafanikiwa katika mambo mbalimbali. Ukiwa na afya utakuja kanisani. Ukiwa na afya unaweza kusoma Biblia vizuri. Ukiwa na afya unaweza kuwa. Ndio maana anasema kwamba naomba ufanikiwe na kuwa na afya yako. Anasema kama roho yako inafanya nini? Kama roho yako inafanya nini? Ni kweli umeokoka, umejazwa na Roho Mtakatifu, unaomba na kuomba, na kweli unatembea na Bwana. Anasema lakini sasa kama umefanikiwa kiroho, Mungu anataka ufanikiwe katika mambo yote. Huyo ndiye Mungu tunayemtumikia. Hatumzungumzi Yesu ambaye anasamehe dhambi na kututakasa tu. Tunamzungumza Yesu ambaye anashughulika hata maisha yangu ya nyumbani, hata katika shughuli zangu ninazozifanya za biashara, hata mambo yangu ya familia. Mungu anataka nifanikiwe katika mambo yote. Tunaposoma katika kitabu cha Mwanzo, tunaona baada ya anguko, tunasoma katika mlango wa 3, baada ya mwanadamu kuanguka na kumkosea Mungu, mambo matatu yalimpata mwanadamu. Mambo mangapi? Matatu makubwa. Yako mengi, lakini mambo matatu makubwa yalimpata mwanadamu. Jambo la kwanza, dhambi iliingia ulimwenguni. Dhambi imekuwa chanzo cha majuto na mateso na maumivu ya watu wengi. Dhambi inaleta hatia. Dhambi inaondoa amani. Dhambi inaondoa furaha. Kwa hiyo tokeo moja baada ya anguko lililotokea, Dhambi iliingia ulimwenguni, mwanadamu akawa mwenye dhambi. Jambo la pili ambalo lilitokea, magonjwa. Laana ya magonjwa iliingia. Tupo pamoja? Wale wadudu waliokuwa wazuri, kwa sababu tunasoma katika mlango wa kwanza na wa pili kwamba mambo yote aliyoumba, vitu vyote alivyoumba vilikuwa vyema. Mbu, mbung'o, inzi na wadudu wote unaowajua, vyote alivyoviumba vilikuwa vyema. Haleluya. Lakini baada ya anguko, inzi waligeuka, wanaleta typhoid, sawa, kutumia wadudu. Kwa hiyo magonjwa yaliingia. Roho inaitwa roho ya nini? Ya magonjwa ikaingia. Haleluya. Kitu cha tatu ambacho ni tokeo la anguko, tokeo la kumwasi Mungu. Kitu cha tatu, umaskini. Hebu sema nini? Umaskini. Umaskini sio mpango wa Mungu, wala Mungu hafurahii umaskini. Unaitwa umaskini na uhitaji na kupungukiwa. Umaskini sio mpango wa Mungu. Kama upo asubuhi ya leo, unatakiwa uchukie umaskini kama unavyochukia dhambi, kwa sababu umaskini ni tokeo dhambi. Tupo pamoja? Umaskini nini? Ni tunda la nini? La dhambi. Maana baada ya anguko umaskini uliingia duniani. Tunasoma katika mlango Mwanzo 3 mstari wa 17 na 20.
Giza nikisema usiyale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. Michongoma na miiba itakuzalia, nawe utakula mboga za kondeni. Kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi wewe na mavumbini utarudi. Adamu akamwita mkewe.
Inatosha. Kwa hiyo tunaona hapa baada ya anguko nchi ilikuwa nzuri, nchi ilikuwa baraka. Na mwanadamu tunasoma katika mlango wa pili kwamba alipewa kwamba aitunze bustani. Bustani alikuwa anatunza Adam katika mlango wa pili ilikuwa sio ya jasho. Tupo pamoja? Ilikuwa sio ya shida. Bustani alikuwa anatunza Adam katika mlango wa pili. Lakini baada ya anguko, unaona ardhi inafanyaje? Ardhi inalaaniwa. Katika mlango wa pili huu wa kitabu cha Mwanzo kuna laana mbili. Shetani analaaniwa, yule nyoka analaaniwa kwamba atatembea kwa kiwiliwili. 3, 2, Hawa naye anaambiwa maneno yake kwamba atazaa kwa uchungu na tamaa yake itakuwa kwa mwanaume, na kuanzia hapo mwanaume atamtawala kwa nguvu mwanamke. 3, tunaona sasa anasema Adam adhabu yake ilikuwa kwamba sasa kule bustanini kabla ya anguko alikuwa anaishi kwa urahisi, lakini sasa nchi imelaaniwa. Na tunaona pale anazungumza, anasema kwamba pale 17
Mke wako ukala matunda ya mti ambao nilikuagiza nikisema usiale. Ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yake.
Anasema kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako.
Mazao za maisha yako.
Kwa hiyo ilikuwa inamaanisha kwamba sasa hakuna urahisi wowote. Ina maana kwamba lazima shughuli ifanyike, na kwamba baada ya hapo ina maana kwamba mbigili zikaota. Je, hii ni baraka au laana? Hapo tumeambiwa vitu vikaota. Anasema hivi pale, anasema kwamba kwa jasho, anasema michongoma na miba itakuzaliwa, nao utakula mboga za kondeni, kwa jasho la uso wako utakula chakula. Kwa nini?
Kwa jasho la
Kwa jasho. Jasho ina maana kazi. Ina maana baada ya hapo ilikuwa sio rahisi, na ni kwamba kwa hiyo hali ya uhitaji ikawa kubwa. Hii ilikuwa ni matokeo ya kutokumtii Mungu. Sasa roho ya umaskini ni nini? Tunaposema umaskini, umaskini ni uhitaji uliopitiliza. Uhitaji uliofanya nini? Usisahau mstari tulioanza nao kule, Yesu anavyotukomboa. Tupo pamoja? Tuliosoma ule mstari wa waraka wa Yohana. Sasa umaskini ni uhitaji uliopitiliza. Ni hali ya kutokuwa na kipato, hali ya kukosa kipato, ni hali ya kukosa mafanikio ya kifedha. Uchumi wako unadorora kila siku, hakuna nafuu. Hii ni roho ambayo adui anatenda kazi hata kwa watu ambao hawajamwamini. Wale ambao hawajaokoka wanajijua. Unafahamu? Vita kubwa ukienda wa China wanapambana kutafuta fedha kwa nguvu zote. Tupo pamoja. Ukichukua wa Japani wanaenda kwa juhudi zote wakitafuta pesa. Kwa sababu huu ndio kitu ambacho wanatafuta mwanadamu, ni hicho tu. Ndio kazi yao, ndio hiyo wanafanya, wanatafuta. Sasa hapa mimi nazungumza na wewe ambaye umeokoka, umempokea Yesu, tukiachana na watu wa duniani. Je, ni mpango wa Mungu ulale na njaa kila siku? Ni mpango wa Mungu kwamba siku zako ziwe hazikutani? Yaani jana iwe unaona kesho ni mbaya kuliko kesho, unaona afadhali jana. Hayo ndio maisha ambayo Mungu anakusudia katika maisha yetu. Asubuhi ya leo nataka nikupe matumaini. Tunalo neno la Mungu. Neno la Mungu tunapolishika, wiki mbili nilikuwa nazungumza baraka zinazotokana na kutoa. Lakini asubuhi ya leo nataka kusema kwamba kuna adui ambaye nimezungumza roho ya umaskini. Umaskini ni roho kamili. Hebu sema ni roho kamili. Haleluya. Mwaka mmoja hapa kulikuwa na kijana mmoja anatoka Mafinga. Alisema mwenzenu hapa nimefika, alikuwa anasoma form 6.
Akasema katika ukoo wangu ndio mimi wa kwanza kufika form 6. Ukoo wote wote tupo pamoja. Mimi ndio wa nini? Mimi nikashangaa, nikasema mwenzako, sisi form 6 hizo mbona ni kitu cha kawaida nyumbani. Ila sikutaka kusema. Lakini nasema mimi namshukuru Mungu kwa sababu niko katika hali hii. Tupo pamoja. Kuna roho fulani huwa inakandamiza koo na familia za watu fulani. Lakini nataka kusema kama upo ambaye umeokoka, unatoka katika familia yako hii ya namna hiyo, asubuhi ya leo nataka uondoke katika hiyo, kwa sababu nazungumza neno la uzima linaweza kukuondoa katika mazingira ambayo yamekamata, yamefunga namna hii. Haleluya. Maana Mungu anataka umwangalie kwa mtazamo tofauti, mtazamo wa mafanikio. Haleluya. Mungu anataka umtazame Mungu kwa aina ya mafanikio. Huyu Mungu ambaye tunamwamini, zaidi ya kusamehe dhambi, anataka kutufungua na vifungo vyote na minyororo yote ambayo adui ameweka juu yetu katika familia zetu. Kabla ya kuokoka tulikuwa katika hali mbalimbali na mazingira mbalimbali, lakini Biblia inasema kwamba mwana akiwaweka huru mtakuwa nini? Mtakuwa nini? Huru kweli kweli. Hebu soma katika mlango Yohana 10:10 na kuendelea pale. Haleluya. Soma pale
Yohana Mtakatifu.
Yohana 10:10. Hamjapata? Anasema mwivi haji ila kufanya nini? Aibe na kufanya nini? Na kuchinja. Mara nyingi tumezungumza kwamba anachinja afya yako, lakini anachinja uchumi wako, anachinja mfumo wote wa maisha katika nyumba yako. Ndio kazi ya mwizi. Hebu rudia tena, mwizi anafanya nini? Anaiba nini kama hakuna chochote? Anaiba afya, anaiba biashara, anaiba vitu mbalimbali nyumbani kwako ili utembee hivi hivi. Unasema kuokoka nimeokoka, lakini moto ninapata. Tupo pamoja. Anasema ninakuachia wokovu. Kuna zamani kule walikuwa wanaimba watu walipompenda Yesu zaidi. Wanasema niachie nini? Ninyang'anye vyote, niachie nini? Hapa kanisani msiimbe, tuna pamoja. Kwa sababu tunaambiwa Waisraeli walipokuwa wanaenda jangwani, anasema hatutaacha kitu huku, tuna pamoja.
Amen.
Tutaondoka sisi na ng'ombe zetu na watoto wetu na mali zetu zote na kwato tutaondoka nazo. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo tunapomwamini Yesu, Mungu anataka vitu vyote tuvishike mikononi mwako. Unafikiri kama tukiwa na Yesu peke yake tutajenga majengo haya tunayoona? Hili jengo tu. Tunaweza kununua kiti hiki pamoja. Ndio maana tunahitaji vitu vyote, lakini tuelewe kwamba Mungu anaposema anapenda kutubariki, anataka tufanikiwe katika afya zetu, ndivyo anavyotaka. Haleluya. Kwa hiyo yule kijana akaniambia, mimi bwana, mimi ndio mtu wa kwanza kufika form 6. Bahati mbaya sijafuatilia. Anasema kwetu watu wanaishia darasa la pili, mabinti wanaolewa wakiwa na miaka midogo. Kwa hiyo hali ni ngumu ngumu, ni hivyo tu. Akawa anamshukuru Mungu. Haleluya.
Amen.
Inawezekana upo hapa mama, uko peke yako, ni single mother. Nataka kukupa neno la matumaini. Mungu anapenda ageuze hali yako ulionayo, abadilishe kabisa mtazamo wako. Naomba uchukue mtazamo kwamba Mungu anataka kufanikisha. Inawezekana umeona mafanikio kidogo namna hii, Mungu anataka ufanikiwe zaidi. Haleluya. Jinsi ambavyo unaendelea kumpenda Mungu na kumtumikia, jinsi ambavyo unampenda Mungu na kumuishia, jinsi ambavyo unapenda kuishi maisha matakatifu ya kumpenda, hata hali yako Mungu anapenda kubadilisha. Nilipookoka, ndugu zangu, niliokoka sana. Nilikuwa nashindaga kanisani, maombi, kazi ya Mungu, vitu hivi ndio vilikuwa vimenikamata. Lakini nikirudi nyumbani hakuna chochote nyumbani. Tuko pamoja.
Hali ni ngumu. Siku moja nililala na njaa. Mboga ilikuwa haipo. Nikasema Mungu nalala, lakini kama nitapata mboga, unga upo. Kwa hiyo nikalala. Ile nalala tu, dirishani nikaona mtu anagonga. Gong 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 gong. Ni rafiki yangu ametoka Pawaga. Anasema bwana, gari zimechelewa, nimekuja. Anafika tu, naona anafungua bata aliyookwa. Siku ile nilikula tuna pamoja. Ilikuwa bata. Nikamshukuru Mungu. Haleluya. Ni kusudi la Mungu kutoa hapo ulipo. Haleluya. Tunapozungumza kwamba umtolee Mungu, kama huna cha kutoa, utamtolea Mungu nini? Yaani mwaka, mwezi inapita, wewe unashindwa kutoa kwa sababu huna kitu. Yaani unajikimu wewe mwenyewe. Ndio maana tutafundisha mahali hapa umwangalie Mungu kwa sura tofauti. Mungu anapokuokoa anataka aokoe na uchumi wako. Aondoe ule umaskini ambao umekuwa mnyororo katika maisha yako, ili uweze kuishi maisha yenye mafanikio, ili uweze kumfurahia Bwana. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo roho ya umaskini inatenda kazi, ni kazi ya adui. Tumesoma katika Yohana 10 mstari wa 10, anasema kwamba adui nani? Mwizi haje fanya nini?
Mwivi haji ila aibe.
Anafanya nini?
Anasema hivi, mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu.
Aibe, achinje na kuharibu.
Mimi nalikuja ili wawe na uzima.
Anasema mimi, Yesu anapozungumza anasema nalikuja ili wawe na uzima tele. Hebu sema uzima tele.
Amen. Uzima tele.
Uzima tele maana yake nini? Uzima tele ni hapa?
Hapana.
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 Ni mpaka kule Lumbesa, sivyo? Ndivyo Mungu anatutakia. Kama kweli tutakuwa waaminifu katika yale mafunzo ambayo tumejifunza huko nyuma ya kumtolea Mungu na kujua vitu vyote ni mali ya Bwana, Mungu anatutaka tuwe na uzima tele, tuishi maisha ya mafanikio katika shughuli zetu. Mungu hafurahiwi na roho ya umaskini. Roho ya umaskini inaweza kutokana na ukoo, umaskini wa kifamilia. Inapokuwepo roho hii pamoja na juhudi kubwa, mnyororo wa uhitaji na umaskini inakufuatia. Nasikia? Na hasa ikiwa generational, ikiwa ni imekaa ukoo baada ya ukoo. Wewe ni mtu wa kwanza baada ya kuokoka kusema ninakata roho hii, nakata hii roho ya umaskini ya kutokufanikiwa katika familia yetu, nakata kabisa kabisa, na katika jina la Yesu. Haleluya. Kwa hiyo inapomwandama mtu roho ya umaskini, anafanya juhudi, sio kwamba afanye juhudi, lakini unyororo wa maskini huwa unamfuatia. Anapojaribu anafanikiwa leo, anarudi tena hatua 10. Anakwenda hatua moja, anarudi tena hatua 10. Ni kazi, ni lazima utambue kwamba ninapambana nayo. Ni roho kamili, haleluya, ambayo natakiwa kupambana nayo. Wakati mwingine umaskini ni mindset tu, yani vile unavyojiwaza. Tupo pamoja. Katika Mithali inasema jinsi mtu anavyowaza moyoni mwake ndivyo alivyo.
Umesoma mstari huu? Hebu tusoma huko katika Mithali. Awazavyo mtu moyoni mwake ndivyo alivyo. Nani amepata? Nafikiri ni Mithali 18 kama sikosei. Mithali ngapi? Mithali 23:7. Hebu tusomee mama hapa.
Mithali 23 mstari wa 7. Biblia imeandikwa, maana aonavyo mtu nafsini mwake
Anasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo.
ndivyo alivyo. Akuambia haya kula, kunywa.
Basi inatosha, inatosha. Jinsi unavyowaza moyoni mwako, jinsi mawazo yako madogo madogo, mawazo yako ya kinyonge. Nataka nikutie moyo asubuhi ya leo. Wewe sio photocopy, wewe ni original. Haleluya. Wewe sio daraja la pili mbele za Mungu, wewe ni daraja la kwanza. Wewe sio mtumwa, wewe ni mtu huru. Watu huru wanatembeaje? Wanatembea kifua mbele. Tuko pamoja? Haleluya. Uko huru kwa sababu Yesu amefanya kazi katika maisha yako. Uko huru kwa sababu Yesu amekusamehe. Uko huru kwa sababu amekuponya. Uko huru kwa kuwa amekufungua. Sasa wakati mwingine hata baada ya kuokoka una mawazo kwamba mimi ni daraja la pili, mimi ni mtu wa kushindwa shindwa, baba yangu alikuwa hivi hivi, mama yangu alikuwa hivi hivi, ukoo wetu ndio ulikuwa hivi hivi, kule ninakofanya kazi watu wote wako hivi hivi. Wewe useme hapana, mimi ni mtu tofauti. Mungu aliyeniokoa, nguvu za Mungu zinakaa ndani yangu, yeye ananiwazia mema, ndani yake kuna neema na baraka. Ninamwamini Mungu wa baraka, ninamwamini Mungu wa baraka, ninamwamini Mungu wa kuongezeka, ninamwamini Mungu wa mafanikio. Huyo ndiye Mungu nayemwamini. Kwa hiyo unaposimama, unasimama kama mwana wa Mungu. Hata shetani akikuona wewe unajiwazia hivyo, anasema naam, huyu mtu ananifahamu. Haleluya. Lakini kuna waza hivi unasema hivi. Waangalie watu ambao hawajaokoka, wengi wanaishi maisha level ya chini. Kwa hiyo umaskini wakati mwingine ni mindset, jinsi ulivyojikubali. Kuna mambo mengine unataka kukataa, unasema mimi sio hivyo. Haleluya. Mungu aliniumbia baraka, Mungu aliniumbia mafanikio, Mungu aliniandikia kushinda. Ndivyo ambavyo Mungu aliniandikia. Hilo ndio kusudi la Mungu, anataka ujiambue hivyo, ujiambie wewe mwenyewe nafsi yako. Soma watu wa Biblia wote. Unafikiri kama ulionana na Paulo ni mtu mnyonge mnyonge? Kama ulionana na Danieli unaona ni mtu mwenye akili ndogo? Kama ulionana na Daudi unaona jinsi anavyojiamini? Tuna pamoja mbele ya adui, moyo wake ukoje? Unafikiri juu ya umaskini alikuwa anakubali umaskini kidogo kidogo, ujinga ujinga na mambo madogo madogo katika maisha yake? Aliamini juu ya mafanikio, ndio maana wakati wote alitembea katika ushindi. Wachukue wote watu wa Biblia wote, haleluya, kutoka Agano la Kale mpaka Agano Jipya, waone walivyokuwa. Hebu muone Paulo, muone Petro, haleluya. Je, ni mtu mnyonge mnyonge na mdhaifu? Anamjua yeye. Paulo mwisho anasema kwamba namjua yeye niliyemwamini. Anasema namjua huyu Yesu niliyemwamini, najua uwezo wake, najua nguvu zake, najua mamlaka yake, najua utendaji wake, yeye hawezi kuniacha. Kwa hiyo mimi si mwanyengo. Wako wengine wanajiita mwanyengo, tuna pamoja. Mwanyengo unaelewa? Ni wale watu wa chini chini. Watu wa kanisa la Mtwivila hatukubali kuwa mwanyengo, haleluya. Kwa sababu tuna neno la Mungu, haleluya. Tuna kweli ya Mungu ndani yetu. Tunamwamini Mungu asiyeshindwa. Tunamwamini Mungu anayeweza. Ndio maana anasema kwamba mpenzi, ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama roho yako inavyofanikiwa. Kwa hiyo udhihirisho wa roho ya umaskini katika maisha ni tabia zifuatazo utaziona katika mtu mwenye roho ya umaskini. Kama ujitambue sasa, tiki wewe mwenyewe, kama unayo hiyo utajua kwamba roho ya umaskini inakuandama. Kitu cha kwanza kabisa, unapenda kuhodhi roho ya uchoyo. Tupo pamoja.
Inaitwa roho ya uchoyo, sivyo? Roho ya uchoyo inapenda kukusanya lakini haitaki kutoa. Iwe nyumbani, kwenye familia. Naomba wazazi, kama mna watoto, wenye watoto wadogo, muanze kuwafundisha watu kuwapa watu vitu. Muanze kuwasaidia waanze kutoa, wajifunze kutoa wakiwa wadogo. Kama mko wazazi hapa, wafundisheni watoto wenu kutoa. Kuna siri kubwa inavunja uchoyo. Mimi sikuelewa wazazi wangu wakati wa Christmas walikuwa wananunua nguo mbili. Wanasema hizi nguo tumekupa, tuwa pamoja. Siku moja walinunua shati, ilikuwa zote nzuri, wakanipa, nikafurahi. Lakini mama akaniambia, unamfahamu yule jirani yetu yule rafiki yako mnacheza wote? Nasema namfahamu. Unaonaje ukimpa mmoja? Nilihangaika, lakini baadaye nifanya nini? Nikampa. Walifanya makusudi nitoe mimi, sio wao. Umeelewa? Walifanya nini? Walikuwa wananifundisha mimi ndiye nifanya nini? Nigawe, niwe na tabia ya kugawa. Haleluya. Roho ya umaskini inatenda kazi. Ukijiona wewe unapata shida kuwapa watu vitu, unapata shida katika kumtolea Mungu, unapata shida. Mimi nizungumze kuhusu hata watu. Ukiona watu wakija wageni nyumbani wako unatetemeka kabisa kwamba itakuweje, basi ujue roho ya umaskini inakuandama. Wanaita mkono wa birika. Birika ikoje? Birika ikoje? Au korosho, sivyo? Mimi ninapozungumza kuhusu kumtolea Mungu, sizungumzi kumtolea Mungu hapa kanisani tu. Haleluya. Nataka roho ya kutoa ikutawale, itawale maisha yako, itawale nyumbani kwako. Majirani wajue kwamba hapa huyu mtu ni mtu analeta neema. Utoaji unafungua milango mingi. Kwa hiyo wakatufundisha kutoa. Nafikiri walitupa somo zuri sana. Haleluya. Na ninawaomba wazazi wote wenye watoto mwanze kuwafundisha wakiwa wadogo. Wape vitu unapotoa sadaka. Jumapili niliwaambia wape kwamba hii waweke akiba, hii ni hiyo ya sadaka. Siku anakuja kusadaka watoe wao, sio unakuja kwa unapokuja hapa chukua shilingi 10,000 ngapi ngapi, watoe wao toka huko, wajifunze hiyo namna ya kumtolea Mungu, kwa sababu kuanzia hapo wanavunja roho ya umaskini ndani yao. Kwa hiyo inakuwa ugumu wa kumtolea Mungu kwa uaminifu. Na mara nyingi tabia hii inajionyesha, unatoa unapojisikia. Unapojisikia vizuri unatoa, usipojisikia hutoi. Unapojisikia unadhani ukimtolea Mungu utapungukiwa. Mimi nimekwisha kuona wale wote ambao walianza kumtumikia Mungu hajawahi kupungukiwa. Haleluya. Wote walioanza kumtumikia Mungu hawajawahi. Hiyo ni amri, ni kweli kabisa. Walioanza kumtolea Mungu hawajawahi pungukiwa. Na wewe anza, haleluya, kwa kadiri Mungu anavyokubariki, mwambie nitavunja roho ya umaskini ninapoanza kukutolea wewe. Haleluya. Tuna shuhuda chungu mzima wale walioanza kumtolea Mungu, Mungu hawezi kuwaacha. Haleluya, kwa sababu ni kanuni yake. Roho ya umaskini inafanya kazi kwa kufanya maamuzi ya ovyo katika matumizi. Tuliambiwa kwamba fedha zote ambazo Mungu ametupa ni mali ya Bwana. Kwa hiyo kama Mungu ametubariki, tunatakiwa kutumika, tuna account. Yaani tunafanya nini? Tunatoa hesabu ya kila kitu ambacho Mungu ametupa. Lakini utaona watu wengine anapata fedha, lakini fedha hazikai kwa sababu ana matumizi yasiyo na mpangilio, maamuzi mabaya katika matumizi ya fedha. Hiyo roho ya umaskini inaweza kukuandama. Kuna upotevu wa fedha Katika vitu visivyo na maana au lazima. Hivi kwenye sanduku lako kule kuna nguo ambayo hujavaa miaka miwili, sivyo? Nasema uongo? Lakini kumejaa masanduku, sivyo? Hizo nguo ambazo huzitumii zitoe. Tuwa pamoja. Haleluya. Ina maana ulinunua nguo isiyo nini? Ya lazima. Kwa sababu tunatamaa kila siku kufanya nini? Mungu ametupa uwakili. Anataka tutumie katika matumizi yenye ulazima ambayo yanampa Mungu utukufu. Haleluya. Issue sio kununua nunua tu, kwa sababu sisi ni mawakili wa mali ya Mungu. Roho ya umaskini inajitokeza kukopa bila mpango wa kurudisha. Mara nyingi wakopaji huwa wanawatoroka waliowakopa. Haleluya. Hata waliookoka. Haleluya. Nataka nikufungue mpendwa hapa kanisani. Haleluya. Kama huwa unakopa, haleluya, aheri uje kwa mchungaji useme mchungaji, kuliko unakopa kwa washirika afu baadaye unakimbia kanisa. Wamama wengi kwenye makanisa na wababa wachache kwenye makanisa wamepoteza hali yao ya kiroho kutokana na madeni yasiyolipika, na madeni mengine yalikopwa ambayo hayakuhitajika kukopa. Unanielewa? Inaitwa roho ya madeni. Tumeongeza roho nyingine inaitwa nini? Roho ya madeni. Asubuhi ya leo tunataka tuvunje roho ya madeni. Tuna pamoja? Roho ya madeni. Na wewe kama unakopesha, muulize Mungu wakati mwingine ili usikwasike na wakopaji. Tuna pamoja? Haleluya. Ni afadhali umwambie Bwana, na hii nakupa. Tuna pamoja? Basi Mungu akubariki uende. Haleluya. Ili usikwazike na watu. Mimi sikatai kusaidiana. Haleluya. Lakini ukiona mtu anakopa, anahamisha deni hili, anamaliza kwenda hili, tabia hiyo si ya watu wa Mungu waliookoka. Roho ya umaskini haiwezi kukuondoka hata kidogo. Mbona hamsemi amen? Mimi sipendi kusuluhisha madeni, watu ambao ana madeni, ana madeni. Kulikuwa na mama moja mtaani, vikoba vyote na vishirika vyote vinavyoitwa kule mtaani anavyo vyote. Amekopa Thinker, amekopa World Fund, ile Vision Fund, amekopa Black. Kwa hiyo anahama. Huyo mtu atakuwa na utulivu wa kusoma neno la Mungu. Nataka nikwambie, ukifuata kanuni za kibibilia, Mungu anapenda kukubariki katika hicho kichache. Hebu mwambie Mungu, shughuli ninayofanya naomba uibariki. Madeni hayawezi kukukomboa hata kidogo. Na hasa ukiwa umejifunga kwenye mnyororo wa madeni, hayawezi kukukomboa. Naenda kukwambia. Lakini hasa kama unakopa ukijua kabisa siwezi kurudisha. Kama umeshindwa kabisa useme, mzee, naomba unisaidie. Kwa kweli nashindwa, naomba unisaidie. Na neno lako likiwa la kweli basi. Lakini mara nyingi madeni hayawasaidii watu na hajawahi wasaidia. Kwa hiyo wanarukaruka. Utaona marejesho, marejesho. Mimi nayafahamu marejesho ni tabu sana. Mnaelewa? Najua marejesho ni tabu. Nazungumza na wewe asubuhi ya leo. Marejesho ni nini? Ni tabu.
Ulikuwa umekuja hapa mbarikiwa, tumeimba haleluya haleluya, Bwana Yesu mwema, uzuri wake. Anapokuja mtu anayekudai, ile furaha yote inafanya nini? Inaondoka. Na wengi huwa washirikishi waume zao, wana madeni huko. Kwa hiyo anapambana kimya kimya tu, anagugumia. Chakula cha watoto ambacho baba ameleta basi kinafanya nini? Kinabinywa. Kwa hiyo mfululizo watoto hawaoni vizuri kwa sababu ya marejesho. Tunaamini juu ya kubarikiwa, na naomba Mungu akubariki, akufanikishe katika shughuli zako, uzione zinafanikiwa. Mnyororo wa madeni unaumiza na kukuweka uwe usio na mafanikio. Unamtumikia yule unafanya nini? Aliyekukopesha. Kwa upande fulani mimi huwa nawapenda Waislamu. Nilikuwa na Muislamu mmoja, alikuwa rafiki yangu, alikuwa anaitwa Mzee Tako. Nilikuwa naendaga kuuza mayai na maziwa. Ninamwambia niwekee fedha, niwekee ili nitakuja wiki moja. Anasema hapana. Chukua hela yako. Chukua hela yako. Anasema mimi silali na hela ya mtu. Tuna pamoja. Umeona? Kwa hiyo alikuwa amejifunza discipline. Wako watu hapa katika kanisa wanaishi kwa bili. Bili, mnaielewa bili? Anaenda dukani. Leta sukari, unaandika. Sijui nini, unaandika. Hivi sijui unaandika. Ukiendelea na maisha hayo, umaskini hautakuacha. Nunua kwa cash. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo roho ya madeni inapokuandama, shughuli zako haziendi vizuri. Jambo lingine inaitwa roho ya uvivu, kutokuthamini kazi. Umeelewa? Kutokufanya nini? Kuthamini kazi. Kazi yoyote ikifanywa na baraka za Mungu juu yake, hiyo kazi itazalisha faida. Tupo pamoja? Kazi yoyote. Kwa hiyo kama upo hapo unasema mimi sina kazi, Tanzania huwezi kusema huna kazi. Kwa hiyo tunatakiwa kuheshimu kazi kama watu ambao tumeokoka. Mungu anataka tuheshimu kazi. Hebu fungua katika Mithali 6:6. Mithali 6. Mithali 6:6. 6.
Mithali 6:6, Biblia imeandikwa hivi: ewe mvivu, mwendee chungu, zitafakari njia zake, ukapate hekima.
Endelea.
Kwa maana yeye hana akida, wala msimamizi, wala mkuu, lakini hujiwekea akiba ya chakula wakati wa jua, hukusanya chakula chake wakati wa mavuno. Ewe mvivu, utalala hata lini? Utaondoka lini katika usingizi wako? Bado kulala kidogo, kusinzia kidogo, bado kukunja mikono upate usingizi. Hivyo umaskini wako huja kama mnyang'anyi, na uhitaji wako kama mtu mwenye silaha.
Amen. Huyu mwandishi anawafundisha watu hawa wa Mithali, anazungumza kuhusu kufanya kazi. Fanya kazi. Usichague kazi. Biblia inazungumza katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati mlango wa 8. Anasema mimi ndiye nikupae nini? Nguvu ya kufanya nini?
Nguvu ya kupata utajiri hauji, hauteremki. Hutaamka usiku naona mapesa yanateremka chumbani kwako. Hapana. Tumepewa masaa 8 kila siku. Haleluya. Masaa 8 ya kufanya kazi ili tuweze kuleta kipato nyumbani kwetu na familia zetu. Kwa hiyo usichague kazi. Usije ukasema sina kazi. Kazi ziko nyingi. Usichague. Mungu akufungulie mahali pa kufanya kazi. Haleluya. Unaanza na kazi ndogo ndogo. Jinsi Mungu unapokuwa mwaminifu kwa Mungu, jinsi unavyoendelea kufanya kazi, Mungu anakubariki, anakubariki. Kwa hiyo katika kila kazi unayofanya, fanya partner na Mungu kwamba Mungu, nimeanza kazi hii, naomba mkono wako ubariki kazi yangu ya mikono. Tuko pamoja. Mwambie Mungu ubariki kazi yangu ya mikono. Na kuhakikishia, na ninasema leo asubuhi ya leo kwamba utauona mkono wa Bwana ukitembea katika kazi yako. Mshikishie Bwana katika kazi, hata kama ni ndogo, ambayo inakupa kwanza, hatua ya kwanza unalisha familia. Hatua ya pili unaweka akiba kwa ajili ya kuongeza kazi yako. Kazi yako iendelee kukua. Haleluya. Usiendelee kufanya kazi hiyo mwaka baada ya mwaka, hiyo haikui. Sasa kama utafuga kila mwaka kuku watano, kuku watano, utaenda wapi? Mwaka wa pili zitatakiwa 10. Kila kitu kinatakiwa kufanya nini? Kuongezeka. Hilo ndio kusudi la Mungu. Mwambie Mungu nataka kuongezeka katika shughuli ninazozifanya. Mungu amenipa kazi hii, nitafanya kwa uaminifu, nitakutumikia kwa uaminifu katika nguvu zangu na akili zangu, kwa sababu katika Kumbukumbu la Torati mlango wa 8 umesema kwa sababu ndimi Bwana ninayekupa nguvu za kufanya nini? Za kukupa utajiri. Utajiri ni nusu nusu, ni katika wingi. Nakumbuka nilipookoka miaka mingi, nilikuwa na injili ya kuridhika ridhika na kuona kwamba mbona tutaenda mbinguni sio mbali. Kwa hiyo kuanza kushughulika nini. Nikwambie nilikuwa nafanyaje nikitoka kazini? Nikitoka kazini naenda wapi? Kanisani. Nikitoka kanisani naenda kwa mchungaji. Nikienda kwa mchungaji sasa, kumbe sikuelewa nakula chakula cha mchungaji. Nikienda kwa mchungaji narudi. Na Jumapili hivyo hivyo, muda unaenda. Sasa nilikuwa naona kuna majamaa fulani kule ofisini yana bidii, anafanya kazi. Nilipooa nikaendelea na utaratibu huo huo. Kumbe nimesahau kwamba nimeoa, tu pamoja, nina familia. Mambo yalianza kutupiga mle ndani. Akili ndio zikaanza kufanya. Nikakaa sawa tu pamoja. Nikafanya nini? Nikakaa sawa. Nikaona kumbe ule mshahara tulikuwa tunapata miaka ile hautoshi lolote, tu pamoja. Kwa sababu ilikuwa inafika tarehe 25, siku hizi 5 za mwisho ni mwendo wa ugali na mboga za majani. Hakuna kitu kingine chochote, na mafuta ya shida shida. Akikaanga vitunguu, anatukusanya kitunguu na mafuta kidogo pale, ndio anataka, na tunyanya tuwili na mboga. Sasa siku moja mama kaniuliza, hivi baba, haya maisha tutaendelea mpaka lini? Yenyewe haya nayaona, haya tutaendelea mpaka lini? Maana alikuwa anaona. Akaja mdogo wangu nyumbani kwangu, akarudi nyumbani, akaenda kuambia wazee. Anasema, wazee, kweli mlimsomesha kaka, kama mnategemea kutakuwa na chochote pale, naomba msahau kabisa. Kuokoka ameokoka, ila ni maskini wa kutupwa. Nilizaulika. Niliposikia hiyo nilijisikia vibaya kwamba nimezaulika. Baba aliposikia hivyo, kuna rafiki yangu mmoja alienda kwetu na gari. Nilisema kwenda kuwasalimia wazazi. Basi akasema naomba unapoondoka, akapiga boksi akaniletea nguruwe wawili. Niendelee kufuga, maana aliona huruma sana. Tuwa pamoja. Tatizo lilikuwa ni nini? Mindset. Unaelewa? Ilikuwa tatizo nini?
Jinsi unavyofikiri moyoni ndivyo. Baada ya kuanza shughuli, kiroho changu kilipungua, haikupungua, kiliendelea. Haleluya. Nilikuwa moto ule ule uliendelea, lakini na shughuli zilikuwa zinafanya nini? Kama mnaniona mimi nafuga kuku, hizo ndizo zilifungua. Tuna pamoja. Sijaanza leo wala juzi. Mungu akanipa hekima. Unajua kwa nini nilifanya hivyo? Kwa sababu ilikuwa ngumu niamue kuishi maisha kama watu wengine wanaishi, kuishi maisha ya rushwa, au niamue kumtumikia Mungu. Nikaomba Mungu, nipe njia ambayo nitakupendeza, lakini haitaleta majuto moyoni mwangu. Kwa hiyo Mungu akanifungulia, nilianza na kuku 30 pamoja. Baadaye nikawa nafuga kuku maelfu pamoja. Kwa sababu Mungu alibariki ile shughuli. Zilikuwa zinaongezeka zenyewe. Niliona mkono wa Mungu akinibariki kutoka katika hali ndogo ndogo. Baada ya miaka fulani mama hakusema tena kwamba maisha yataendelea, kwa sababu Mungu alibadilisha maisha yetu. Utaniambia mchungaji, wewe una kazi, ndio maana unazungumza, ulikuwa na kazi wakati huu, ndio unazungumza hivyo. Lakini wako maelfu elfu wenye mafanikio huko mtaani hawajawahi ajiriwa, tu pamoja, hawajawahi ajiriwa na wala hawataki kuajiriwa, lakini wana nini? Wana nini? Wale tumefanya nini? Sasa sisi ambao tumeokoka, tunampenda Yesu na tunaenda mbinguni na tunaambia watu waokolewe, Mungu anataka tufanikiwe katika maisha yetu. Haleluya. Unaweza kumeajiriwa au hujaajiriwa. Kama umeajiriwa, Bwana abarikiwe. Kama hujaajiriwa, lakini kuna Mungu anakubariki katika maeneo mbalimbali. Kuna wakati tu Mungu ataleta mlango wa kutokea, utapata capital, utaanza kufanya kazi. Nataka niseme hivyo kabisa. Haleluya. Nani nikubalia maneno haya? Unayaamini maneno haya? Naomba yakubali moyoni mwako kwamba Mungu anapenda ubadilishe mfumo wa utawala wako, mfumo wa uchumi wako. Anataka uwe wa mafanikio na yenye nguvu katika maisha yako. Anataka badilishe. Haleluya. Kanisa moja walipofundishwa mafundisho haya, ndio sasa hawakuonekana kanisani. Sasa unaanza kutokujua kusudi la Mungu katika maisha yako. Tunaenda na vyote tunapoenda. Musa akasema kwamba tutaenda na watoto wetu kumwabudu Mungu na ng'ombe zetu na vitu vyote, na kwatu tunaondoka nazo kwenda kumtukuza Mungu. Kwa hiyo hatuondoki nusu nusu, vingine tunaacha, tunaondoka na vitu vyote. Tunapenda kuona mkono wa Mungu ukitubariki katika nyumba yako. Haleluya. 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 Nataka nione shamba la mtu aliyeokoka lina tofauti na mtu hajaokoka. Nataka nione biashara ya mtu ambaye hajaokoka hiyo tofauti na mtu aliyeokoka katika mahali hapa, ziwe tofauti kabisa. Nataka nione nyumbani unakokaa kuwa tofauti na watu ambao hawajaokoka, kwa sababu wewe unalo neno la Mungu ndani yako, wewe una neno la uzima ndani yako ambalo linahubiriwa asubuhi ya leo kwa ajili yako. Sifa ya Mungu wetu, sifa moja alionayo Mungu wetu, anaitwa Mungu mtunzaji. Anaitwa nani? Mungu mtunzaji. Ndio sifa yake. Ni Mungu anayependa kututunza. Anapenda kutunza watoto wako. Anapenda kutunza familia yako. Anapenda kutunza kazi yako. Anapenda kubariki kazi ya mikono yako. Ndivyo Mungu alivyo. Katika Mwanzo mlango wa 22 mstari wa 8 na ule wa 13. Mwanzo 22
Mwanzo
ule mstari wa 8.
22 mstari wa 8, Biblia imeandikwa, Ibrahimu akasema, Mungu atajipatia mwanakondoo kwa hiyo sadaka. Mungu atajipatia mwanakondoo kwa hiyo sadaka mwanangu. Basi wakaendelea wote wawili pamoja. Wakafika mahali pale alipoambiwa na Mungu. Ibrahimu akajenga madhabahu huko, akaziweka tayari kuni, kisha akamfunga Isaka mwanawe, akamweka juu ya madhabahu, juu ya zile kuni. Ibrahimu akanyosha mkono wake
Kisu.
Akakitwaa kisu ili amchinje mwanawe. Ndipo malaika wa Bwana akamwita kutoka mbinguni akasema, Ibrahimu, Ibrahimu. Naye akasema, mimi hapa. Akasema, usimnyoshee kijana mkono wako, wala usimtende neno, kwa maana, nitarudia. Anasema hivi, akasema usimnyoshee kijana mkono wako, wala usimtende neno, kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu, iwapo hukunizuilia mwanao wa pekee. Ibrahimu akainua macho yake akaangalia, na tazama, kondoo mume yupo nyuma yake, amenaswa pembe zake katika kichaka. Basi Ibrahimu akaenda akamtoa huyo kondoo, akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa badala ya mwanawe. Ibrahimu akapaita mahali pale Yehova Yire, kama watu wasemavyo hata leo, katika mlima wa Bwana itapatikana. Malaika wa
Basi natosha. Pale chini kuna maneno madogo pale yameandikwa Yehova ile, maana yake Bwana atatoa au Bwana atapata.
Amen.
Mungu ni Mungu mtoaji. Jina moja ambalo Waisraeli walimjua Mungu anaitwa Yehova Yire. Yehova Yire ni Mungu anayetoa kwa ajili ya kuwatunza watu wake. Naomba kule nyumbani kwako, kama ni chumbani, hebu kaandike ili usisahau. Andika Yehova Yire. Toa moja. Ni maana yake nini? Unamwamini Mungu ambaye atakutunza, atakulisha, atakufanikisha, atakubariki. Anaitwa Yehova Yire. Yehova Yire is God my provider. Ni Mungu ambaye atanipa mahitaji yangu ya kila siku. Yehova Yire. Tumeona hapa jinsi ambavyo Abrahamu alikuwa badala ya kutoa sadaka, Mungu akaleta yeye mwenyewe. Alikaleta lile kondoo lenye mapembe, ndio hilo litolewa sadaka. Kwa hiyo Abrahamu akapaita mahali pale Jehova Yire. Ni tangazo. Kwa hiyo wana wa Israeli popote walipokwenda, walipotembea popote pale, walikuwa na concept, walikuwa na ufahamu kwamba Mungu anayemtumikia ni Yehova Yire. Ni Mungu ambaye anatoa mahitaji yake kwa wakati wake. Sisi ambao tumemwamini, tumkubali kwamba Mungu wetu ni Mungu mtunzaji ambaye anapenda kutupa mahitaji yetu, si madogo hata makubwa. Haleluya. Tunamwamini Mungu katika mambo madogo madogo, tunamwamini Mungu katika mambo ya kati, tunamwamini Mungu katika mambo makubwa makubwa. Haleluya. Mambo madogo madogo ni kama kununua nguo, tupo pamoja. Lakini pia tunamwamini Mungu tukujenga nyumba, tuna pamoja. Tunamwamini Mungu katika kujenga nyumba, sivyo? Haleluya, sisi tunazo nyumba, ndivyo? Niwasimulie. Tulikuwa tumekaa kwenye chumba kimoja na mama. Mama tukasema leo tuandike mahitaji ya nyumba hapa. Sijui yeye alikuwa anaandika vitu gani, sijui viti, makochi, sijui ndio vilikuwa anaandika. Mimi nikaandika nikasema, Mungu, tunamwomba Mungu afanye nini? Atupe nyumba. Haleluya. Atupe nyumba. Baadaye nilimuuliza baadaye miaka kupita. Anasema hivi ulivyokuwa unaandika nilikuwa nakushangaa. Katika hali tulikuwa nayo ile nyumba ingetoka wapi? Inawezekana uko mahali hapa ni mwanafunzi umemaliza shule. Unapoomba unaona kwamba kama haiwezekani hivi. Hebu chukua macho ya Mungu, mwambie Mungu nakuamini katika mambo makubwa. Haleluya. Haleluya. Mwambie kwamba Mungu nakuamini katika mambo makubwa. Naomba Bwana haya yako katika moyo wako. Ukiona jambo liko moyoni mwako ina maana ni hitaji. Unanisikia? Kama liko moyoni mwako ni hitaji. Jioni ya leo, mchana wa leo, nataka ujenge imani kwamba tunamwamini Mungu Yehova Yire. Haleluya. Nimekwambia nenda kaandike pale kwenye, ikiwezekana kama siku hizi unaweza kutype kule mjini ukabandika kabisa Yehova Jire. Haleluya. Muamini Mungu kwamba mimi ninamwamini Mungu anaitwa Yehova Jire.
ambaye ni Mungu mtunzaji. Anapenda kutunza familia. Haleluya. Mungu hataki tu uishie kwamba utafaulu kulipa ada za watoto tu. Anataka akufanikishe katika mambo mengine mengi. Ilipita muda fulani, tuwa pamoja. Tukaona tuna nyumba. Ukaja muda mwingine tukaona nyumba ya pili. Tuliendelea kumtumikia Mungu kwamba Mungu ni Mungu mtunzaji, ataendelea kukutunza. Haleluya. Hebu nyosha mkono wako mwambie nakushukuru. Nakushukuru kwa kuwa wewe ni Yehova Yire, ni Mungu mtunzaji. Utapenda kunitunza, unapenda kunitoa hapo nilipo katika maisha ambayo nimekuwa nikiishi, ambayo niliamini kama neno lako linavyosema kwamba jinsi ninavyowaza moyoni mwangu ndivyo nilivyo. Naondoka asubuhi ya leo kwamba siwazi hivyo tena, ninawaza tofauti. Naona mkono wa Bwana, naona neema ya Bwana, naona ukuu wa Mungu ukitembea ndani yangu, Mungu akibadilisha historia, akibadilisha historia ya maisha yangu, akinifanya upya kabisa. Haleluya. Yehova Jire anataka kutembea nyumbani kwako. Aliwatunza wana wa Israeli jangwani, walikula bila mahali pa kulima shamba, aliwatunza. Ni Mungu huyo huyo, ni Mungu wako. Lakini walipofika nchi ya Kanani, aliwapa mashamba, wakalima na kufanikiwa. Ni Mungu huyo huyo, ni Mungu huyo huyo ambaye ni Mungu wako, anapenda kukutoa katika hali hiyo, ili uweze kumtumikia kwa furaha, ili uweze kumtumikia kwa amani, ili uweze kufurahia maisha katika dunia hii. Biblia inasema kwamba mwizi haji ila kuvunja na kuharibu, lakini mimi nalikuja ili wawe na uzima tena, kisha wawe na uzima tele. Mwambie nataka uzima tele katika maisha yangu, nataka maisha tele katika maisha yangu, kwa sababu ni ahadi ya Mungu kwa ajili yangu. Haleluya. Neno hili Mungu amenipa. Inawezekana ukilichukua utabadilisha maisha yako. Haleluya. Hata kama unafanya biashara ndogo ndogo, hebu anza kumwamini Mungu. Haleluya, haleluya. Umeanza kumwamini Mungu kwamba Mungu anataka kugeuza. Inaanzia na hapa, geuza ufahamu wako. Haleluya. Mungu anataka kufanikisha. Muombe Mungu ashughulike na kazi yako ili iendelee kutoa faida. Muombe Mungu unapoamka, kagua vitu vinavyo leta faida na mafanikio, uvichunguze. Ukatae roho ya umaskini, sema hilo sio fungu langu. Kataa kabisa, useme mimi fungu la umaskini sio fungu langu, labda la watu wengine. Tuwa pamoja. Mimi sio fungu langu. Mwambie nitakuamini wewe ambaye ni Mungu mtunzaji, Yehova Jire. Unaweza kusimama hapo ulipo? Unaweza kusimama mahali ulipo? Oh, rubashisia. Oh,